المننا صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم.
I once again welcome you all, honorable guests, dear parents, ladies and gentlemen. We are about to start our function as the graduates have already taken their seats, ready to take us into the paces of their activities today. Kwa hivyo ndugu wazazi, karibuni sana katika sherehe yetu ya 13 ya Nursery and Daycare Center. Leo ikiwa ni tarehe 29 Novemba mwaka 2026. Hili nalo limeingia katika vitabu vyetu vya kumbukumbu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Mashaallah, mashaallah. Waliotufungulia shughuli yetu rasmi kwa Qur'an tukufu. Mashaallah. Tuwapigie makofi jamani. Tuwapigie makofi vijana wetu. Mashaallah, mashaallah. Ukaribisho huu utafanyika na mkuu wetu wa nursery Madam Fatma. Kwa heshima na taadhima, basi nikuombe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa napenda kuwakaribisha wote katika mahafali ya 13 ya AL-HIKMA Nursery Daycare Center. Kwa moyo wa dhati nikianza meza kuu, mkurugenzi mwajiri Sheikh Ansar, meneja mwajiri msaidizi Madam Mariam Madua. Vile vile ningependa kuwakaribisha wote wazazi. Hii ni siku ya kipekee sana, si tu kwa watoto wetu na jamii kwa ujumla. Ni siku ya kuonyesha matunda ya kazi kubwa iliyofanywa na walimu wetu Pamoja na ushirikiano mzuri tuliopata kutoka kwenu wazazi na walezi. Kupitia hafla hii tunasherehekea hatua muhimu katika safari ya elimu ya mtoto. Ingawa ni hatua ya awali, ni msingi imara uliojengwa watoto wetu maadili, maarifa na kujiamini wanapojitayarisha kuanza safari nyingine ya elimu ya msingi. Pamoja na yote, ninaomba wazazi walezi, wakati watoto wanawasilisha matukio yao, basi na upande wetu tuwe tunashirikiana nao kama kupiga makofi, kufurahi na kuwapa moyo hata wakikosea, maana wamefanya juhudi kubwa mpaka kufikia siku ya leo. Kwa hiyo, kwa niaba ya uongozi wa shule, walimu na wanafunzi wote, napenda kuwakaribisha rasmi. Karibu sana, karibuni sana, tusherehekee pamoja hatua hii ya mafanikio kwa furaha, upendo na ushikamano. Karibuni sana na asanteni kwa kuja kushirikiana nasi. Wabillahi.
Mashallah, mashallah. Basi tumpigie makofi mkuu wetu wa nasari. Shukran sana Madam Fatma. Wimbo wa taifa, wimbo wa taifa. Vijana wetu wanakuja jukwani mbele yetu kutuimbia wimbo wa taifa letu tukufu. Basi watakapoanza tu kutuimbia, tunatakiwa tuwe wote ndani ya ukumbi huu tumesimama kwa heshima na uzalendo wa taifa letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
We are here to sing national anthem. Please stand straight. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. In the heaven of peace, Al-Hikma stand at ease, to awaken, strengthen, feed our hunger. You are known for and you are always our God. We look at you with hope. Al-Hikma of today, Al-Hikma yesterday, Al-Hikma forever. We will always say, big up, big up, you are known for and you are always our God. We look at you, we pride. Thank you.
Mashallah, wow. Pongeze tena kwa makofi. Ndugu mzazi, wameongea king'eng'e hapo. Wamesema wewe wanakukubali sana, Kwa kuwa wewe ndio role model, wanakuangalia wewe. Basi matendo yako ujue ndio picha yako kwa mtoto wako. Mashallah. Thank you so very much. Next, Arabic song, KG2. Karibuni vijana wetu, jukwani lenu, mtuoneshe vipaji vyenu, mtuoneshe mulicho nacho, mulichotuandalia. Wazazi wenu tufurahi kwa pamoja kwamba yes, vijana wameweza.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu min rawdati thaniya ya madrasati ya madrasati ma ahlaki ya madrasati ya madrasati ya madrasati ma ahlaki ya madrasati. Akudefike kullal waqti ma ikhwani ma ashabi. Akudefike kullal waqti ma ikhwani ma ashabi. Baina darsi والأناب والألعاب بين الدرس والأناب والألعاب. يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي يا مدرستي ما أحلاكي يا مدرستي. شكرا.
Mashallah, mashallah. Hao ni wanafunzi wa KG2 ambao wametuimbia Arabic song, na wimbo huu ulikuwa ukisifia shule yao, lakini pia na wakieleza kwamba wanaomaliza muda wao ndani ya shule hii katika masomo na michezo mbalimbali. Kwa hivyo mashallah, ndivyo wimbo huu ulikuwa umechukua maudhui ya namna hiyo. Hawa ni vijana wa KG2.
Shukran sana. Shukran. Needs help. Kuna mtu anahitaji huduma. Someone needs help.
وبه الله يسوق
Karibuni sana vijana wetu, mutuoneshe kwa vitendo.
تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
Welcome.
هذه الحكمة نور لمن آواهم وطنا. جمهور بقلوب حرة تنتظر الأهداف الكبرى، بقلوب تتنافس تتلو ترقى في الدنيا وبأخرى. من يؤتى الحكمة يؤتيها للناس وبرا يهديها، فيد بصنائع معروف تزرع حبا أثمر فيها. وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
We are KG1. We have presentation. Please listen.
الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المنن، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
9.
توج مولانا مسعاها بالقرآن فطاب شذاها، لتظل مسابقة كبرى في العالم قد شع ضياها. My Lord be with us all, to bless us is our goal. With Quran in our hearts we'll find a way and never fall. بارك ربي خير سباق من نور الدين السباق، بدأت ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق.
Thank you very much. Don't ignore anyone, especially hate each other. Thank you.
الكبرى.
Wow, wow, mashallah. Ndugu wazazi, labda niwapitishe tena kilichofanyika hapo jukwani ni kwamba mmoja wao alipata ajali akadondoka, lakini cha ajabu wale wote waliojisogeza pale walikuwa na malengo tofauti. Wengine walimuibia simu, wengine wanaendelea kumsachi na kuchukua hela, wengine wanampiga picha, na hiyo ni taswira kamili inayotendeka mitaani kwetu. Mtu anapata ajali, badala ya kusaidiwa, watu wanaanza kumpora, watu wanamsachi, wanachukua hela zake, wengine wanaenda mbali zaidi na kumvua hata nguo na kutoweka nazo. Basi vijana wetu wametuonesha igizo ambalo tunatakiwa kuwa makini. Endapo itatokea ajali, basi tumpe mtu huduma ya kwanza first. Shukran sana kwa igizo zuri. Animals and emotions, tabia mbalimbali zinazoonekana kwa wanyama tofauti tofauti. Animals and emotions. Are we ready?
White as snow. Maryam had a chirping bird, chirping bird, chirping bird. Maryam had a chirping bird, its song was sweet and clear. Maryam had a little cat, little cat, little cat. Maryam had a little cat, its fur was soft and sleek. Maryam had a playful bunny, playful bunny, playful bunny. Maryam had a playful bunny with ears that stood up tall. Maryam had a gentle horse, gentle horse, gentle horse. Maryam had a gentle horse with hooves that loved to run. Maryam had a shiny fish, shiny fish, shiny fish. Maryam had a shiny fish with scales that gleam so bright. Maryam loves her animal friends, animal friends, animal friends. Maryam loves her animal friends, each one unique and dear.
DJ.
Set. Good morning. We are baby class. Animal
Microphone.
I am a dog. Ooh, ooh.
Wow.
I am a snake.
Wow, mashallah.
I am a monkey.
Ooh, ah, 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 ooh, ah, ah, ah.
Wow.
It's time for It's time for angry face, angry face, happy face, sad face, scared face, surprise face.
Emotion. Emotion.
Wow, mashallah.
Thank you. Bye bye.
Wow. Jamani, ndugu wazazi, tuwapigie vijana wetu makofi. Hey, tuwazawadie. Mimi nimeguswa na matendo yao. Na waanzia, ndugu wazazi, let us appreciate our kids. Stand up and give them something. Tafadhali, madam, simama hapa na vijana wetu. Ndugu wazazi, tafadhali nikuombe kwa heshima na taadhima tuwazawadie watoto soda. Mashallah, karibuni. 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 Chochote kidogo. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah. Inapendeza. Inapendeza wallahi, inapendeza. Mashallah. Mashallah, shukran sana. Shukran sana. Mashallah. DJ, shukran. Shukran sana. Hivi watoto nao wanapata furaha wakiona zawadia. Ni next, Mother Song, Cage 2. Mother Song, Cage 2.
توج مولى القرآن فطاب شذاها المسابقة كبرى ضياء. To bless us is our goal. Quran will find a way and never fall. بارك ربي خير سباق من نور الدين السباق، بدأت ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق. هذه الحكمة نور بنا وبه الله يسوق المننا، صح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبه الله يسوق المننا، صح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. نور قلوب حرا تنتظر الأهداف الكبرى، بقلوب تتنافس تتلو ترقى في الدنيا يؤتيها للناس وبرا يهديها، بيد بصلاح معروف تزرع حبا أثمر فيها. وبنا وبه الله يسوق المننا، صح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة وبنا.
DJ.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
We are here to, we are here to sing for our mothers and fathers.
Mashallah.
Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to? After Allah and Rasulullah. Thank your mother, who next your mother, who next your mother, and then your father, who used to hold you and clean you and clothe you, who used to feed you and always be with you when you were 6 days or 9. Holy night, that's right, no other. My mother, who she good care, living on my lap, who she the most after Allah and Rasulullah. Come to mother, who next your mother, who next your mother, and then your father. 'Cause who used to hear you before you could talk? Who used to hold you before you could walk? And when you fell, who picked you up? With your heart, no one but your mother, my mother. Who she close to, listen us to, never say no to, after Allah and Rasulullah. Come to mother, who next your mother, who next your mother, and then your father. 'Cause who used to hug you and buy you young clothes, warm your hair and blow you a nose, and when you cry, who wiped your tears? Not your face, who really cares? My mother, say Alhamdulillah, thank you Allah, thank you Allah for my mother. Thank you.
Wow, mashallah, tuwapigie makofi vijana wetu wa KH2. Hii ni KH2. Dada yule alikuwa anawakilisha wamama wote, na huyu kijana alikuwa anawakilisha akina baba. Vijana hao wametuonesha kwamba mama ana jukumu kubwa la malezi, shughuli zote anamlea na baba nyumbani pia, anapika chakula, anawaangalia watoto. Yaani mama ni mlezi, mama ni mlezi mkuu, lakini baba ana nafasi yake, ana majukumu makubwa sana ofisini. Alikuwa na kompyuta yake pale ofisini, anafanya kazi. Lengo kubwa ni kuihudumia familia yake. Kwa hivyo baba ni mwezeshaji, mama ni mlezi. Lakini pia kuna hadithi ya Mtume.
Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema siku moja alipoulizwa na Mtume Muhammad, alipoulizwa na masahaba wake, Allah awaridhie, kwamba man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani ambaye anastahiki zaidi kuwa rafiki yangu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ummuka, mama yako. Kisha akaulizwa thumma man, kisha nani? Akasema ummuka, mama yako. Mara ya pili anatajwa mama. Thumma man, kisha nani? Akasema ummuka, mama yako. Mama katajwa mara tatu. Kisha akaulizwa thumma man, kisha nani? Akasema thumma abuka, kisha baba yako. Hii inaonyesha kwamba Mama ana nafasi kubwa zaidi kuliko baba. Tazama alivyokuwa anateseka na mtoto, pia na baba naye anateseka kuhangaika kutafuta maisha, lakini swahiba wa karibu zaidi kuliko wote ni mama. Hivyo ndivyo walivyotuelekeza ama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. DJ, kazi ni kwako.
Mashallah.
لعبد القادر لتضيء الآفاق،
Next, Ar-Rahman presentation.
نور وبنا وبه
Baada ya tukio hili,
تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواه. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. بسم الله يبارك سعيا، خطوا صدق فطاب المحيا، في الحكمة وبدار سلام خير أشرق.
DJ,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن تلاميذ روضة الثالثة نقدم إليكم سورة الرحمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Mashallah.
شكرا لكم.
Mashallah.
Mashallah, hawa ni vijana wa KG3 ambao ni wahitimu wetu na wameisoma Qur'ani tukufu tena kwa usomaji mzuri kabisa, huku wakitafsiri kwa picha, wakitafsiri kwa picha. Haya ni mazuri miongoni mwa yale ambayo wanajifunza ndani ya shule hii, na watoto hawa wanaandaliwa kuja kuwa wabora kama vile alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum, mbora wenu, man taallama alqur'ana wa 'allama, ni yule ambaye atakayejifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Hawa wanaandaliwa kuja kuwa bora kuliko watu wengine, wanaandaliwa kuja kuwa ni wasomaji wazuri wa Qur'ani, lakini pia wajue sheria mbalimbali za dini yao na mambo mengine ya dunia yao. DJ, kazi ni kwako.
Next on our program, Fashion show. Fashion show. Are we ready? Fashion show.
To bless us is our goal. With Quran in our hearts, we'll find a way and never fall.
Makofi kwao. Makofi kwao. Vijana wetu wamependeza sana.
ربي خير سباق من نور الدين السباق، بدأت ثم بعبد القادر، تمت لتضيء الآفاق.
Tuwapigie makofi. Mashallah.
الحكمة نور وبنا، وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة
DJ.
Hello, we are baby gas animals. I am Malaya. America. I'm from America.
Wow, he's from America. Mashallah. Dada aongei yule.
نور وبناء
Okay, Waamerika ndio hao. Shukran sana.
وأساس
Waamerika wanashuka jukwani taratibu, taratibu, taratibu.
الله يسوق
Mashaallah. Huyo ni Mwamerika.
صار لمن آواهم وطنا.
Ehe, Waamerika wameshuka jukwani. Tuangalie kundi la pili ni akina nani? Haya.
تفرج كالغيث كروبا، تصلح بين الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا.
Namaste, hum harasti hai, shukriya. Namaste, hum harasti hai, shukriya.
Mashallah.
وبه الله يسوق المنن، صرح
Ndugu mzazi, kabla kulileta kundi la pili, la tatu I mean, hawa ni akina nani? Namaste, mimi nimeshika mawili. Namaste shukria. Hawa ni akina nani? Indians, mashallah. Akina baba, mmewapata vijana wetu? Namaste shukria. Mimi nimekamata haya. Indians. Kundi la nne.
My Lord, be with us all, to bless us is our goal. With Quran in our hearts, we'll find a way and never fall. ربي خير سباق من نور الدين السباق، بدأت ثم بعبد القادر.
Haya, kundi la nne. Kundi la nne. Kundi la nne. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu min Oman. Shukran.
Mashallah.
Shukran.
تزرع حبا أكبر فيها.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi
Mashallah.
آواهم
Mashallah. Hey, leo kazi kweli kweli. Wamependeza hawajapendeza?
تقوى
Ndugu wazazi, vijana wamependeza hawajapendeza? Hawa nao wametokea wapi? Wametokea wapi? Oman, mashallah. Kundi lingine. Welcome to the stage.
وتفرج كالغيث كروبا، تصلح بين الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu wa min al-Yaman. Shukran.
Wow, mashallah. Hey, kazi kweli kweli. Vijana wamependeza sana. Mimi nimechanganyikiwa pia. Hawa wametokea wapi vile? Yemen. Mashallah. Hawa wametoka Yemen. Mashallah.
مسابقة
Hey, leo hey, patachimbika hapa. Hey, macho yangu sijui nimeona vizuri. Karibuni. Karibuni.
In our hearts we'll find a way and never fall.
Wow. Vijana wamependeza. Taratibu, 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 taratibu.
خير من نور الدين السبا بدأت ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jambo, jambo bora, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa. Tanzania yetu hakuna matata.
Yetu hakuna matata. Mashallah! Makofi kwao.
ترقى
Tanzania yetu hakuna matata. Wow!
Chei, natokea Zanzibar. Asante.
Zanzibar.
حروف تزرع حبا
Mashallah. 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 Shukran sana ndugu mzazi. Shukran sana.
وأساس صار
Hey, kwa sasa vijana wetu hawa watapanda wote kwa pamoja kwa ajili ya picha ya pamoja. HR, please. A photo with our pupils. Madam Mariam, Madam Tahia, may you please, Sheikh Mazrui, mwenyekiti, nikuombe kwa heshima na taadhima upate picha pamoja na vijana wetu.
وأساس صار لمن آواهم وطنا. بسم الله يبارك سعيا، خطوا صدق فطاب المحيا، في الحكمة وبدار سلام خير أشرق من تنزانيا. تروي ظمآنا وقلوبا وتفرج كالغيث كروبا، تصلح بين الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا،
Mashallah, kumbukumbu nzuri.
وأساس لمن آواهم وطنا.
Shukran sana, shukran sana.
هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
Welcome Sheikh Musa. Hivi ndio kumbukumbu zinavyotengenezwa.
مولانا مسعاها بالقرآن فطاب شذاها.
Basi baada ya matukio tutapata pia sisi wazazi fursa ya kupata picha pamoja na vijana wetu. Usije ukaona umetengwa, tunakutambua.
Tunatambua uwepo wako, kuwa makini. Pata burudani kutoka kwa vijana wetu hawa.
السباق بدأت ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق. الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المنن
Turudi kwenye ratiba yetu. Ndugu wazazi, sasa hivi kwa heshima na taadhima nimuombe mkuu wa shule ya msingi Al-Hikma Primary School kwa neno japo dakika 2. Karibu sana.
وطنا. الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المنن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni makamu mkuu wa shule ya Al-Hikma Primary, Mwalimu Bakari Mpili. Nipo kwa kumwakilisha mkuu wa shule, ana jambo jingine. Ila niwaombe ndugu wazazi, mwaka wa kimasomo umeanza, kwa maana 2026 tunawakaribisha sana vijana hawa kwa ukakamavu walioonyesha, furaha walioonyesha na kwa kujiamini. Hapa ndio tunatengeneza kutengeneza, kwa maana mtoto ukimwambia hii ni moja, anajua hii ni moja, kwa maana ya maadili na nidhamu iliyokuwa bora kabisa. Na hii ni sehemu salama, akitoka hapa ameiva. Tumeanzia hapa, hili ndio jiko. Sasa tuende kule kwa ajili ya chakula kuliwa. Sasa tukianza kuingiza yale material, basi akae vizuri. Niwapongeze walimu wa nasari, mmefanya kazi kubwa sana, kubwa sana kwa watoto hawa. Uwape maelekezo na yakayafuata pasipo kulia. Kwa kawaida watoto huwa wanalialia ovyo, hawakuona aibu, wamejiamini nao wametekeleza kile mlichowaelekeza. Basi tunaamini mkiwaleta kule, na sisi tutaendeleza pale mlipofikia inshallah. Karibuni ndugu wazazi, asante sana.
سلام خير من تنزانيا، بدار خير أشرق من تنزانيا، بدار
Shukran sana mkuu wa primary, shukran sana kwa neno. Basi niwaombe vijana wetu watuletee jukwani Volcano Cage 3 Volcano.
ثم بعبد القادر تمت لتضيء الآفاق.
Pole sana, tumpigie makofi mwalimu. Madam, shukran sana, amepambana madam mpaka kijana amefika. DJ, pick the microphone.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
We are here to show artificial volcano. First of all, volcano is a big mountain with a hole on top. Materials for making volcano eruption: vinegar, dish soap, food color, baking soda. Add vinegar,
Slowly,
add dish soap,
slowly.
add food color, add baking soda. And then the
Makofi kwa vijana wetu, wametuonesha volcano eruption. That is artificial volcano eruption. Kuna mchanganyiko wa kemikali tofauti zilizotumika: vinegar, soap, normal soap, baking soda and waters. Food color, yes. A mixture of those four chemicals caused volcanic eruption. Mashallah. Kazi nzuri kwao. Makofi tena kwa vijana wetu jamani.
كبرى في العالم قد شاع ضياها.
Makofi.
Oh my Lord, be with us all, to bless us is our goal. With Quran in our hearts, we'll find a way and never fall.
Kinachofuata, wageni, wazazi na bibi na mabwana, ni risala ya mkuu wa shule.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kufika hapa tulipo na kwa mwongozo wake kufanikisha sisi kukutana hapa katika tukio hii adhimu. Na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye ndiye kipenzi chetu na kiigizo chema. Pili, nashukuru uongozi wa taasisi kwa ujumla kwa ushirikiano wao wa karibu katika kuwajengea msingi mzuri watoto wetu. Tatu, ni kushukuru wewe mgeni rasmi Sheikh Isa Mazrui, mwenyekiti kamati ya wazazi, kwa kuitikia na kukubali mwaliko wetu kuja kujumuika nasi katika sherehe hii mahafali ya 13 ya mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi wa shule tunaye heshima na furaha kubwa kukaribisha ili ushiriki nasi katika siku hii muhimu kwa watoto, wazazi na wafanyakazi, na kusikia mafanikio na changamoto mbalimbali katika shule yetu ya awali. Shule yetu ya awali ilianzishwa mwaka 1998. Ilipofika mwaka 2001 ilitambulika kwa jina ya AL-HIKMA Nursery Primary School. Shule hii ilipiga hatua kidogo kidogo hadi kufikia tarehe 3 mwezi wa kwanza 2022 ikasajiliwa kwa kituo cha kulelea watoto wadogo na kutambulika kwa jina la AL-HIKMA Nursery and Daycare Center. Ndipo mpaka ikufikia mwaka 2024 ilipohamia jengo hili na kuwa kituo cha kujitegemea. Napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu walimu wetu wanajituma ipasavyo. Hii ndio sababu wanafunzi wanaohitimu elimu ya awali leo hii wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Mfano halisi ni watoto waliotoka kusoma. Kwa sasa napenda kuelezea baadhi ya mafanikio tuliyopata kwa mwaka huu. Watoto wote wanajua kusoma na kuandika na kuhesabu. Ushirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa baadhi ya wazazi na kujifunza kwa karne ya 21 ambayo ni 21st century learning skills, ambayo inahusisha mafunzo ya kufikiria kwa kina, mawasiliano, ushirikiano na ubunifu, critical thinking, communication, collaboration and creativity, ambayo inasaidia mtoto aweze kumudu stadi za kazi ambazo ni life skills. Uchapakazi na umahiri mzuri kwa walimu, kujitoa kwa watoto, kuhakikisha wanafahamu wafundishwavyo. Pongezi kubwa na dhati ziwafikie walimu wote wa KG3, Allah walipe kheri.
Amen.
Penye mafanikio changamoto hazikosekani. Miongoni mwa changamoto hizo ni baadhi ya watoto kuletwa shule wakiwa na umri mkubwa pasipo kusoma sehemu yoyote, baadhi ya wazazi kutosimamia kazi wanazopewa nyumbani watoto, homework, kukosa ushirikiano wa karibu kwa baadhi ya wazazi katika kuleta maendeleo na matokeo mazuri, baadhi ya watoto kuja na vitu vya nyumbani vya gharama, baadhi ya wazazi kuwa wakali pindi wanapokumbushwa wajibu wa ada, Baadhi ya wazazi kuuliza au kufuatilia maendeleo ya watoto kwa kina mwisho wa mwaka ambapo muda umeshakwisha.
بين الناس تصلح بين الناس
Miongoni mwa mikakati tulionayo kwa mwaka 2026 insha Allah ni kama ifuatavyo: kuboresha mawasiliano baina ya wazazi, shule na wadau wengine, kuzidisha ushirikiano katika masuala ya ulezi. Ni lazima mzazi asimamie mtoto kazi zake zote ipasavyo na zirudishwe zikiwa safi. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa dhati pamoja na kuwashukuru wageni wote waalikwa kwa kukubali mwaliko wetu na kujumuika nasi. Allah walipe kheri inshallah. Kwa niaba ya uongozi naomba uwe balozi katika kuitangaza shule yetu ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Shukran sana.
Shukran sana, makofi kwake mkuu wa shule Madam Fatma. Ndugu wazazi, mwanzoni kabisa nilitangulia kusema kwamba kwa AL-HIKMA Nursery and Daycare Center kuwa shule bora tunahitaji ushirikiano mkubwa. Nimefurahi kuna 80% na kwenda juu, ila bado kuna wazazi wawili watatu wanaturudisha nyuma. Niombe kwa heshima na taadhima kupitia risala ya mkuu, basi tujitoe wazazi, hili la kwetu. Watoto wetu hao watakuja kutulaumu huko mbele, basi isifikie huko, fuatilia. Kuna mzazi atamwacha mtoto shule hapa mpaka saa 11 hivi bado hajachukuliwa, nani mwingine aje kumchukua isipokuwa ni wewe? Yaani wanasakaziana majukumu wazazi, mzazi wa kiume na mzazi wa kike. Leo mfuate wewe, siendi. Ndugu wazazi, niwaombe sana tujitoe. Ningekuwa mimi ningemfuata kila siku, sitaki kujua mama mtu amefika au hajafika. Na ningekuwa mama mtu labda na mimi ningefanya hivyo hivyo. Hawa ni wakwetu. Watoto wakati mwingine wanalia. Nimeona matukio kadhaa mimi mwenyewe kwa macho yangu. Mtoto amesusu hapa shuleni, mama bize, baba bize, mwalimu anaendelea kulea huyo. Tujitambue, tujikakamue, sio mpaka ukumbushwe. Weka kwenye ratiba yako ya kila siku. Ishu ya ada, fika kwa mkuu wa shule, ongea na mkuu wa shule, atakuelewa tu. Usikae pembeni huko mpaka upigiwe masimu. Na wengine akiona hii ni ishu ya shule, mkuu wa shule anampigia namba mwalimu mkuu, atakuipokea apokei. Ndugu wazazi, hili la kwetu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.